Narudia tena, tutakaa kimya kweli kwa sababu ya upumbavu wake mwenyewe. Mimi nilimshauri Mbarikiwa jana, hata hivyo tu wamempa kosa dogo sana. Hata hivyo wamempa nini? Kosa dogo sana, miaka 3 tu, sababu hukumu ya miaka 3 na siku 14 pamoja na hukumu alionayo akajieusha, amekula mvua. Huyo amehukumiwa kwa mujibu wa Biblia.
Lakini kosa lake sio kutukana uongozi bali ni
Ndio maana uongozi, viongozi wa serikali, sikiliza nikwambie, naenda kwa mkono sasa hivi, umeelewa? Na wewe mwandishi wa habari, sitaenda kuleta hapa. Sikiliza wewe mwandishi wa habari, sikiliza mwandishi wa habari, wewe acha ujinga, sikiliza, nitakulomba mkono sasa hivi na wewe bwana. Mimi nakwambia kwamba huyo serikali haiwezi kumwonea, serikali haiwezi kumkosea, serikali haiwezi kumwonea, umeelewa? Mahakama haiwezi kumwonea, mahakama imejiridhisha, mahakama ya Tanzania imejiridhisha, na ndio maana nashukuru Mungu ameenda kwa tume hiyo tu kwa yale makosa.
Manake Mwakipesile alikuwa na njia za makona makona, alikuwa hajasajili kanisa. Kwa nini usisajili kanisa kama ushakuwa mchungaji? Na ukizingatia, ukija ukaangalia profile ya mtumishi wa Mungu Mwakipesile ilikuwa ni kubwa ndio, lakini unakuja kupata vitu vya ajabu kabisa kama hivyo kwamba hajasajili kanisa.
Lakini mtumishi, ina maana kwako ni sawa kwa mtumishi wa Mungu kufungwa ama kuhukumiwa? Yaani kwako ni sawa kukaa kule Mwakipesile?
Ya, yuko sawa. Yaani serikali imefanya vizuri kabisa kumfunga Mwakipesile.
Lakini mbona ni kama unafurahia, mtumishi?
Unanielewa?
Lakini mbona ajabu, yani sijaamini kama unaweza ukafurahia mtumishi mwenzako kupelekwa kule.
We binti, takuchapa makofi, takupiga makofi.
Ule ni ujinga. Yaani ni aibu sana mtu kujiita mchungaji kwangu na kunidhalilisha. Nikategemea, nisikilizeni, si wanasema Mbarikiwa kaonewa. Kama Mbarikiwa kama hii serikali inaonea watu, kwa nini mimi nilishutumiwa kesi mbaya kabisa ya ubakaji? Unanielewa? Lakini nimeripoti, nimetiwa ndani siku moja. Mimi sikujipiga kelele, ni mwenye haki. Nikasema Mungu atathibitisha kwamba mimi ni mwenye haki ama sina haki. Siwezi kuwa muongo mbele za Mungu. Yaani Mungu kuruhusu hawa watu kupatwa na hayo wanawapata ni haki yao kabisa.